Mbeya, tunaelezwa kwamba mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makala amepokea taarifa ya tume aliyoiteua kwa ajili ya kutatua mgogoro wa ardhi katika vijiji 34 vya wilaya ya Mbarali na hifadhi ya taifa ya Ruaha, lakini pia kubaini tatizo la uharibifu wa vyanzo vya maji na eneo oevu la Ihefu. Tupate taarifa zaidi.
Akipokea taarifa hiyo ambayo imewasilishwa na mkuu wa wilaya ya Mbarali Ruben Mfune, anasema tume hiyo ilikuwa na madhumuni ya kutekeleza ahadi ya Rais John Pombe Magufuli ambayo aliwaahidi wakazi wa wilaya hiyo akiwa kwenye kampeni kuwa atashughulikia mgogoro wa ardhi baina yao na hifadhi ya taifa Ruaha, ambapo tume hiyo tayari imeweka mawe ya mipaka kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 28 la mwaka 2008 ili kubaini maeneo na mipaka yake.
Imezingatia namna ambavyo uamuzi wowote utakaofanyika hautoathiri ikolojia ya hifadhi ya Ruaha. Na katika hili ili kumaliza, ndio maana tumehusisha wananchi kutoa maoni yao, lakini pia tukiwa sisi tukizingatia ushauri wa kitaalamu. Wananchi wametoa maoni yao katika ngazi ya vijiji vyote. Tutaendelea kupata maoni ya madiwani, baraza la madiwani la Mbarali.
Kwa hiyo wawe na imani kwamba yale mawazo yao yote, maoni yao yote hasa tunayazingatia katika vikao vya maamuzi na yatatolewa maamuzi haraka itakavyowezekana.
Mhifadhi mwandamizi wa hifadhi ya taifa Ruaha anasema tume hiyo itakuwa ni mwarobaini wa kumaliza mgogoro kati ya hifadhi na wananchi, lakini pia utasaidia hifadhi kufanya kazi yake bila mwingiliano.
Ripoti hii tunaamini kwamba itatusaidia kwa maana kwamba kumekuwa na tatizo la mgogoro wa mpaka kwa muda mrefu, na tunaona kwamba katika kutekeleza hii ripoti kwa muda mwafaka, kwanza itasaidia hifadhi iweze kuendelea na shughuli zake kama kawaida, kwa sababu tumekuwa tunashindwa kufanya kazi hasa za ulinzi katika maeneo yale.
Ripoti hii inaweza kusaidia mgogoro huo ambao unadaiwa kuwa ni wa muda mrefu kumalizika, hivyo kuwawezesha wananchi kunufaika na hifadhi. Kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.